Wa Afya Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, natambua uwepo wa Mama Madenge, Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, Mbunge wa Kigamboni na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Masuala ya Afya na Ukimwi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wote mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wote kama mlivyotambulishwa, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini, asasi za kiraia na zisizo za kiserikali, sekta binafsi, lakini kwa namna ya pekee wahudumu wa afya ngazi ya jamii wote mliopo, wanahabari, wasanii wetu wote, mabibi na mabwana, afya ya jamii nyumba kwa nyumba, afya ya jamii nyumba kwa nyumba, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kushiriki tukio hili la kihistoria la kuzindua mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pili, kwa heshima ninamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye alikuwa awe mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu mengi ya kitaifa yanayomkabili amenipa heshima kubwa ya kumwakilisha katika tukio hili. Mama Samia oye! Nawashukuru viongozi, wageni waalikwa, wananchi na wadau wote mliopo hapa kwa kutenga muda wenu ili kushiriki katika tukio hili. Kwa namna ya pekee pia ninakupongeza kwa dhati waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwakilishwa na naibu waziri na watumishi wote mnaoshughulika na sekta ya afya katika taifa letu. Asanteni sana kwa kuratibu na kutekeleza mipango mbalimbali ambayo inalenga kulinda na kuimarisha afya ya wananchi wetu wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, serikali kupitia Wizara ya Afya inashirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza mikakati ya kuimarisha huduma ya afya nchini ili kufikia azma ya afya kwa wote, Universal Health Coverage, itakapofika mwaka 2030. Mpango huu ni sehemu ya mkakati mahususi wa kuleta uwiano katika upatikanaji wa huduma za afya na lishe bora kwa wote, pamoja na kukabiliana na upungufu wa watumishi katika sekta ya afya. Ili kufikia azma hii, serikali kupitia Wizara ya Afya imechukua hatua mbalimbali za kuimarisha ubora na upatikanaji wa huduma za afya nchini kwa kuwekeza katika miundombinu ya afya, vifaa tiba, dawa, huduma za kinga na rasilimali watu katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, uwekezaji mkubwa umefanyika katika eneo la miundombinu kwa kuboresha vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia hospitali ya taifa, hospitali maalum, hospitali za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati katika mikoa yote nchini. Halikadhalika, serikali imeongeza bajeti ya dawa pamoja na kuhakikisha fedha za ununuzi wa dawa zinatolewa kikamilifu kila mwezi. Na katika azma hiyo, serikali imenunua jumla ya magari ya wagonjwa ambulances 589, vitanda vya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum ICU beds 375 na vifaa vya uangalizi kwa watoto wachanga neonatal intensive care units 123. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, rasilimali watu ni muhimu katika kuimarisha ubora wa huduma za afya zinazotolewa katika ngazi mbalimbali katika taifa letu. Pamoja na umuhimu huo, kuna upungufu mkubwa wa rasilimali watu katika sekta ya afya, kwani uhitaji ulipo hivi sasa ni mkubwa. Tunahitaji wa takribani 64%, ambapo uhitaji huo mkubwa upo katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ngazi ya msingi. Ili kuhakikisha ubora na upatikanaji wa huduma za afya na hususan huduma za afya ya msingi kwa wananchi wote, ni muhimu kuimarisha mifumo ya huduma ya afya ya jamii, ikiwemo kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Wahudumu hawa watasaidia kutoa huduma za afya ya msingi na uchunguzi wa awali ngazi ya jamii, huduma za kinga, elimu ya afya na uhamasishaji wa masuala mbalimbali ya afya kulingana na miongozo iliyopo na itakayoandaliwa kulingana na mahitaji. Katika muktadha huo, mpango huu wa huduma za afya jamii unatekeleza kwa vitendo dhana ya kinga ni bora kuliko tiba, ambayo pamoja na faida nyingine utaipunguzia serikali gharama kubwa za ununuzi wa dawa, ambapo kwa mwaka 2023/24 imefikia takriban shilingi bilioni 200. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema vizuri, lakini pia msanii wetu Mrisho Mpoto naye ameeleza jinsi ambavyo Tanzania ina historia ndefu katika utekelezaji wa huduma ya afya ngazi ya jamii. Historia hii inaanza miaka 1970 ambapo utekelezaji wa huduma hizi ulifanyika kupitia kwa wahudumu wa afya vijijini, village health workers, ambao walitekeleza afua za afya katika maeneo ya afya na usafi wa mazingira, kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza hasa kifua kikuu TB, afya ya mama na mtoto na masuala mengine yanayohusu elimu ya afya na uhamasishaji jamii ili kujenga uelewa, kuchochea mabadiliko ya tabia na kuzingatia kanuni za afya na lishe bora. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, pamoja na umuhimu wa wahudumu hawa katika utoaji wa huduma za afya nchini, bado kumekuwepo na changamoto za uratibu, usimamizi na mafunzo, hususan kwa wahudumu wanaotekeleza afua za afya, lishe na ustawi wa jamii. Changamoto hizi zimekuwa zikiathiri mifumo ya utoaji wa huduma za afya katika jamii zetu. Utekelezaji wa mfumo wa watoa huduma za afya ngazi ya jamii unaoendelea hivi sasa unaambatana na changamoto ambazo zinaweza kuchangia kuathiri jitihada za serikali kufikia azma ya afya kwa wote itakapofika mwaka 2030. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika kukabiliana na changamoto zilizopo hivi sasa, serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, pamoja na wadau mbalimbali imeandaa mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa Kizaramo naambiwa inaitwa Integrated and Coordinated Community Health Workers Program, ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya ya msingi katika nchi yetu. Mpango huu unalenga kuboresha taratibu za kuwachagua wahudumu za afya ngazi ya jamii, kurasimisha mafunzo na usimamizi na kuboresha ushiriki wa jamii katika hatua zote za utekelezaji. Jitihada hizi zikifanikiwa, zitaimarisha kwa kiasi kikubwa sana afua jumuishi za afya kinga nchini. Sasa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, napenda nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wamekuwa wakituunga mkono tena kwa kiasi kikubwa hadi tumepata mafanikio makubwa tunayojivunia hivi leo. Sasa ili kutekeleza mpango huu, serikali ya awamu ya sita imepanga kuajiri na kuwajengea uwezo jumla ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 137,294. Kwa tumepanga kuajiri na kuwajengea uwezo wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 137,294. Na tutafanya hivyo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Utekelezaji wa mpango huu utafanyika katika kipindi cha miaka 5 kwa awamu, ambapo katika mwaka wa kwanza 2023/24 zaidi ya wahudumu 28,000 watafikiwa na baadaye wastani wa wahudumu 27,324 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo kuanzia 2024/25 mpaka 2027/28. Wahudumu hawa watachaguliwa katika ngazi ya kitongoji katika maeneo ya vijiji na mtaa katika maeneo ya mijini, na watatakiwa kuwa ni wakazi wa sehemu husika. Kila kitongoji na mtaa utakuwa na wahudumu wawili kama Mheshimiwa Waziri wa Afya alivyoeleza, mwanaume na mwanamke. Na mpango huu utatekelezwa katika vitongoji vyote 64,384 na mitaa yote 4,263 ya Tanzania bara. Sasa hii ni fursa adhimu, hivyo napenda nitoe wito kwa wananchi wote wenye sifa kuchangamkia fursa hii muhimu ya ajira na huduma kwa jamii. Aidha, katika hili Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ziangalie idadi ya wahudumu kwa mtaa au kitongoji ili kuendana na idadi ya watu badala ya utaratibu uliowekwa wa wahudumu wawili kwa kila kitongoji na mtaa.
Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, msongamano wa watu katika taifa letu unatofautiana kutoka watu 12 kwa kilomita za mraba kwa kilomita ya mraba katika mikoa yenye wakazi wachache kama vile Katavi mpaka watu 3133 kwa kilomita moja ya mraba kwa mikoa yenye wakazi wengi kama Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu kuyazingatia. Kwa hiyo kwa kweli tumpatie mama maua yake. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka msukumo mkubwa na kuridhia programu hii ianze mara moja. Kwa viongozi na wageni waalikwa, katika mpango huu ambao tutauzindua hivi punde, wahudumu wa afya ngazi ya jamii watatoa aina nne za huduma ambazo ni elimu ya afya, huduma za afya kinga, huduma tembezi na mkoba, na baadhi ya huduma za awali za tiba, basic curative services at community level, kabla ya kutoa rufaa. Pamoja na kuchangia utatuzi wa changamoto mbalimbali za sekta ya afya nchini, mpango huu umeweka kipaumbele zaidi katika huduma za lishe, afya ya mama, mtoto, vijana na uzazi wa mpango, magonjwa ya kuambukiza hasa malaria, ukimwi na kifua kikuu, magonjwa yasiyoambukiza, usafi na afya ya mazingira, magonjwa ya mlipuko na dharura, mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na masuala ya ustawi wa jamii. Utekelezaji wa mpango huu utazingatia kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Kwa hiyo napenda niwaelekeze viongozi wote wanaohusika katika ngazi zote kuhakikisha zoezi la kuwachagua wahudumu hawa linafanyika kwa kufuata vigezo na taratibu zilizowekwa ili tuweze kupata wahudumu wenye sifa stahiki watakaotekeleza majukumu haya. Na kwa wale watakaopewa jukumu la kutekeleza mpango huu, ninawasihi wajiepushe na vitendo vya upendeleo, rushwa na ukiukwaji wa taratibu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, katika kutekeleza mpango huu, serikali imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 899.473 kwa kipindi cha miaka 5. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 99.678 zitahitajika katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji. Sasa huu ni uwekezaji mkubwa sana. Kunahitaji rasilimali fedha nyingi zitakazowezesha utekelezaji wa mpango huu. Napenda nichukue nafasi hii kuishukuru sana taasisi ya Susan Thompson Buffett Foundation ya Marekani iliyoahidi kuchangia utekelezaji wa mpango huu kila mwaka. Napenda pia nitoe wito kwa wadau wengine wa maendeleo katika sekta ya afya na wadau wengine wa ndani na nje kutuunga mkono. Wafanye hivyo kwa kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za kutekeleza mpango huu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, ninapoelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kusisitiza mambo machache kama sita hivi.
Kwanza ni kuhimiza Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika kuhakikisha usimamizi madhubuti wa mpango huu ili uweze kufikia malengo yake. Ni lazima kuweka mfumo mzuri wa uratibu wa shughuli za mpango huu na kuhakikisha taarifa za utekelezaji zinapatikana. Aidha, mnaweza kujifunza na kupata uzoefu kutoka Zanzibar ambayo imeanza kusimamia na kutekeleza mpango huu kwa kutumia mifumo ya kidijitali tangu Disemba 16 mwaka jana 2023. Jambo la pili, Wizara ya Afya inawataka mtoe hamasa na elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kurahisisha utekelezaji wake. Jambo la tatu, napenda kutoa rai kwa jamii kuupokea mpango huu na kuthamini huduma za wahudumu wa afya ngazi ya jamii na kuwapatia ushirikiano wa kutosha ili kulinda na kuboresha afya katika jamii zetu. Nne, napenda kuwasihi wahudumu wa afya watakaopewa dhamana ya kutekeleza jukumu hili kuzingatia weledi na kujituma. Lakini tano, ninaiomba jumuiya ya kimataifa, wadau wa maendeleo na wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na vipaumbele vya mpango huu vilivyoainishwa wakati wote wa utekelezaji. Mwisho, jambo la sita, ninapenda pia kutoa rai kwamba masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huu kama njia mojawapo ya kujenga afya na kudhibiti magonjwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira kama vile kipindupindu na malaria. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho kabisa napenda kuwashukuru tena kila mmoja wenu kwa ushiriki katika tukio hili, na ninatumaini kwamba baada ya uzinduzi wa mpango huu nchi yetu itakuwa imeanza safari mpya kuelekea katika kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma za afya kuanzia katika ngazi ya kaya. Lakini vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniagiza niwaambie kwamba serikali yake inawathamini sana wahudumu wa afya ya jamii na kwamba serikali tutawalinda na tutawaunga mkono kwa nguvu zote kwa kushirikiana na wadau wetu. Lakini vile vile napenda nichukue nafasi hii ninapomalizia kumtaka Waziri wa Afya. Najua ndiyo kwanza tunaanza kwenda kutekeleza bima ya afya kwa wote. Sasa hebu tuanze mapema kuwaangalia hawa wahudumu wetu wa afya ngazi ya msingi ili kweli waone serikali inathamini kazi ambayo tunawatuma. Waheshimiwa viongozi, naomba nimalize sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amenituma.
Mpango huu kwa niaba yake, nitamke sasa kwamba nipo tayari kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya, asante sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba kwanza tusimame wote tumpongeze kwa makofi mengi kabisa kabisa. Sijasikia vigelegele kule. Ehe. Hapo sawa. Sasa tukuombe usogee kwenye eneo hili kwa ajili ya uzinduzi kwa kubonyeza. Naomba Mheshimiwa Waziri uje, sogee kabisa hapa. Dokta na Katibu Mkuu mweko hapa, waziri. Sogeni hapa tafadhali, mje mshuhudie. Waziri, naomba usogee na naam. Naam, sasa atabonyeza kitufe na pale kwenye eneo jeupe jeupe.